Nadhani tumeweza kuwafahamu, si ndio? Ya, kama alivyozungumza naibu waziri, jamani, hii ni appreciation. Sawa. Tunaamini kabisa MUSTSO haiwezi kuwalipa, ila MUSTSO ipo kwa ajili ya kutambua nafasi zenu. Na sasa sisi Wizara ya Michezo tumeagizwa na Mheshimiwa Rais kuja kwenu kuwatumikia katika michezo, sanaa na burudani. Kwa hiyo sisi pamoja na nyinyi kwa kushirikiana tuna uwezo wa kufika mbali na kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo hiki ambacho tunakifanya hapa ni cha kwetu sisi wote. Sawa eh? Kwa sababu kila mtu aliyekaa huko naye pia ni MUSTSO. Kama tunavyojua maana ya MUSTSO, si ndio? MUSTSO sio kwamba sisi ni viongozi wa MUSTSO, ila MUSTSO hata yule hapo ni MUSTSO. Kwa hiyo tunapaswa kutambua kila mmoja alichokifanya, na haimaanishi kwamba sisi tulioko hapa ndo tumefanya vizuri sana kuliko wenzetu. Hapana, kuna wenzetu pia wamefanya vizuri, si ndio? Lakini katika uzuri kuna uzuri zaidi, ama kuna kilicho bora zaidi. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, mimi nawaomba tuheshimu hiki ambacho tunaenda kukifanya hapa na tuheshimu mchango wa MUSTSO. Unajua mtatukatisha sana tamaa sisi viongozi wenu endapo tutaona kile ambacho tumefanya kwa ajili yenu hamjaweza kukikubali. Si unaelewa eh? Kama tulikuwa tunawaza kufanya vitu vikubwa zaidi mbele au kesho, yawezekana tuka give up, tukasema yawezekana tukafanya kidogo tena. Umeona? Kwamba tusifanye, lakini nyie mkitupa nguvu sisi tutafanya vizuri zaidi mbele. Sawa eh? Ya, kwa hiyo pia nichukue nafasi hii kuzungumza, kuna baadhi ya michezo haikufanyika na baadhi ya sanaa hazikufanyika. Binafsi mimi naomba nizungumze hapa mbele kama waziri wa michezo, sanaa na burudani. Yaani kitu cha kwanza ambacho nawaomba wana michezo na wana sanaa, sisi tunapitia changamoto nyingi sana kutimiza yale ambayo nyinyi mnayataka. Sema kila kitu hatuwezi tukakiweka wazi. Hatuwezi tukaweka wazi kila kitu ambacho tunakipitia. Tunaelewa? Lakini kuna situation inabidi nyie mtuelewe. Kile ambacho kinakuja inabidi mkipokee na mtupe nguvu sisi. Mimi niliumia sana kuona watu wa mpira wa miguu hawajacheza. Sisi tunaona vizuri. Mpira wa miguu hakucheza siku ya Welcome Freshers ni kitu ambacho lazima tukiweke wazi, hakina siri. Lakini sio kwamba ilikuwa haiwezekani kucheza. Mimi nadhani kwa siku moja kutumia uwanja tofauti na MUST Arena kwa siku moja kwa mechi tatu kilikuwa sio kitu kibaya. Hii kitu pia ilitukuta kwenye tukio la hapa, naongea kama kiongozi sasa, si ndio eh? Kwenye tukio la kule TIA, kwani mashindano gani yale? Dream League. Tulikataa kuvaa jezi kule kwa sababu tu ni jezi, yani kuna scenario jamani, mimi niwaambieni kitu. Kuna muda inabidi tufanye vitu sawa kwa kuangalia tuko kwenye mazingira gani. Kwa hiyo mimi naomba na michezo jamani, tukae tutafakari vizuri. Je, maamuzi tuliyofanya ni sahihi? Serikali inapitia changamoto sana. Serikali kufunga stage pale uwanjani. Sio vizuri? Kuna kitu gani, yani kuna busara zipi zimetumika mpaka kufanya kile kitu kikawa vile? Lakini kitu mlichokifanya ni kama mlitaka kuikomoa serikali. Kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu serikali inafanya kila kitu kwa ajili ya wanafunzi. Yaani hakuna kitu ambacho kinafanyika nje ya kile ambacho wanafunzi wanakitaka. Kwa sababu wanaenda kusherehekea pale ni wanafunzi. Inawezekana hata mimi siku sikuenjoy kwa sababu nilikuwa busy sana. Si unaelewa? Hamna nilicho enjoy. Kuanzia asubuhi nilikuwa sijui nini maandalizi, sijui nini usiku penyewe, yani wewe hata ile ladha ya msanii kuperform huioni. Lakini kwa nini ifanyika vile? Kwa ajili ya wanafunzi wengine wafanyaje? Ufurahi. Si unaelewa vizuri? Kwa hata kwenye mpira sio kwamba tuliwatenga watu wa mpira. Ila tuliamini kwamba kwa siku moja inawezekana kutumia namna nyingine, na namna ilikuwepo. Tulikuwa tuna viwanja vingine ambavyo tungeweza kuvitumia. Sidhani kwamba kwa siku moja six inaweza ikaharibika kutumia kiwanja kingine. Mimi mwenyewe ni mcheza mpira. Unaelewa? Kwani huko mtaani, hebu tuone wa kweli. Hii Iyunga tu yote hii, kuna kiwanja gani bora kama cha MUST Arena? Kipo? Tujiulize tu hilo swali. Kipo? Iyunga nzima. Inawezekana ukaenda hata mjini pale usikute kiwanja kama MUST Arena. Uongo wachezaji? Kapteni? Si vipo? Au hamna?
Ni vichache sana. Je, hatuchezagi hivyo viwanja? Tuongeeni ukweli. Hatuchezagi Iyunga sisi? Tunacheza. Kwani kiwanja cha Iyunga ni bora kama cha MUST Arena? Lakini mbona Iyunga tunaenda kucheza mechi? Mbona wapi waga tunaenda kucheza mechi? Sebama sijui tunaenda kucheza mechi. Na viwanja ambavyo havina hata ubora, havina quality. Lakini siku moja tumeshindwa kuvumilia tukacheza tu kiwanja hata cha pale chini, tukacheza tu mpira, tukaweza kuenjoy. Yaani ni kitu ambacho mimi binafsi sikukipenda. Na ndio maana nimeona nikizungumze hapa, kwa sababu mimi ni kiongozi. Nisipozungumza mimi hamna wa kuzungumza. Sawa jamani? Kwa hiyo mimi nawaomba wana michezo, wana sanaa, pale linapokuja jambo, serikali imefanya kitu, haifanyi kwa maslahi yake. Serikali inafanya kwa maslahi ya wanafunzi wote. Sawa jamani? Yaani kwa mfano sasa hivi tuna vyeti vya heshima, tuna vyeti, mtu anapokea zawadi na cheti. Ni kitu ambacho nyie mnaweza mkakifikiria kama ni kitu cha kawaida, lakini hamjui huko, yani sijui niwaambieni vipi. Kuna vitu vingi ambavyo tunavipitia huku ili hivi vitu vikamilike. Mheshimiwa Rais anahangaika sana. Yaani kuna watu huko wanakaa fikra zao, yani anaanza kuwaza. Kwa mfano hapa alikuwa anaongea Mazengo hapa na kapteni mmoja, simtaji. Akamwambia zawadi ya mshindi wa pili haitokuwepo kwenye michezo ya netball na basket na volleyball, kwa sababu ile michezo ya volleyball na basket, si ndio, na netball ni mechi moja tu, wanacheza timu mbili. Je, kuna haja gani na huyu ambaye amekuwa wa pili naye akapewa zawadi wakati ni timu mbili tu ndio zimecheza? Si unaelewa? Yaani kuna fikra moja ambayo gaipo ambayo tunaiamini sisi wanafunzi sana kwamba MUSTSO sisi tunaenjoy sana hela za wanafunzi. Yaani hapa kuna watu sasa hivi wanafikiria ni kwamba kuna tukio la Camp Freshers, yani hapa MUSTSO amepiga hela sana. Watu wanaanza kuzungumza kuanzia kwenye jambo la msanii, wakazungumza sana pale. Wakaja wakazungumza, yani wamezungumza vitu vingi. Lakini mimi niambieni ukweli jamani. Sawa? Unaona yule, nisizungumzie mimi, naibu waziri Mazengo. Hapo alipo kuna gharama ambazo hata amezitumia ambazo hata sio za MUSTSO. Kuna muda nauli hauwezi ukasema nikamuombe waziri mkuu nauli au nikamuombe rais nauli. Si unaelewa? Inabidi ufuate kitu fulani, ufuate glucose sijui, ufuate maji. Si unaelewa? Pale wewe kapteni unapiga tu simu unamwambia wewe nataka maji hapa. Yaani hujui anapitia situation gani mpaka apate yule ya maji. Mpaka maji yakufikie wewe. Lakini yeye atachukua hela yake ya nauli, ataenda. Lakini anaweza kaja kukwambia mwanafunzi kwamba nitoe yangu ya maji nikaenda nikapanda pikipiki. Kwa tujifunze ku appreciate vile ambavyo viongozi wetu wanafanya. Mimi naambieni viongozi, lakini
Ni kazia tu kwa upande wa makapteni. Captain maanake ukiwa umechaguliwa maanake umeaminika kwamba wewe ni kiongozi, si ndio? Sasa kama unapokuwa kiongozi alafu wewe ndio unakuwa mwasi wa kwanza kuambia watu kwamba tusifanye hivi, inakuwa haipendezi. Hii kesi makapteni pia walikuwa wanahusika kuwashawishi watu wasije, especially wale mwaka wa kwanza, kitu ambacho sio sahihi. Kiongozi maanake unatakiwa uwe mfano, regardless haitokei kitu chochote kile, sio? Inaeleweka vizuri eh? Lakini pia
Asante. Kwa majina naitwa Samuel Mazengo, ni naibu waziri wa michezo, sanaa na burudani MUST. Taongea kwa ufupi. Kuwepo kwetu mahali hapa ni kwamba sisi Wizara ya Michezo tunatambua juhudi zenu, si ndio? Amesema waziri wa michezo kwamba kuna zoezi la ugawaji wa zawadi. Actually hizi zawadi sidhani kama tukisema sasa ndo tunagawa zawadi ziendane na kila mtu alichokifanya, kama hizi zawadi zinatosha. Just hii ni appreciation. Tunaonyesha kwamba tunakubali kile mnachokifanya, zaidi na zaidi ni motivation, ila sio kwamba ndo tunawalipa. Unaweza ukatoka hapo ukaanza kulalamika, kweli mimi nilichokifanya mpira wote ule niliocheza napewa 10,000. Kwa hiyo hapa hatulipani jamani, ndio nilichokuwa nataka kuna nini, just motivation ili kesho kesho kutwa ufanye zaidi, si ndio? Na wakati tulikutana na wasanii na watu wengine tulikuwa tunasema sisi tunatengeneza platform. Huwezi ukajua siku ile kuna mtu alikuona kule, au kadri unavyoendelea kucheza hapa MUST kuna mtu atakuona mkubwa, utakuwa exposed zaidi. Kwa hiyo kile kidogo ambacho tunatoa kama appreciation, tukikubali, tukipokee. Zaidi na zaidi tuendelee kuongeza juhudi kwenye michezo, si ndio? Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Jordan Joseph, ni katibu kwenye kamati ya zawadi.
Okay, kama ilivyo ada nafikiri